Na mamkuzi mema na mbawazi tokayo kwa mzee Mkwawa Ziwalieni na kusalimu salamu mahali kokote pale ulipo. Bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Huu ni muda mwafaka kabisa, tunaelekea viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Nayekualika kwenye Mshike Mshike Viwanjani hii leo mimi ni Hassan Ahmed, lakini pamoja nami nitakuwa nimeambatana naye Sako Kobako Rashid Khamis, tukiamini kabisa tunakwenda unyo unyo nawe mtazamaji kutokea sasa mpaka tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Tuanze kuzipakua taarifa ambazo tumekuandalia usiku huu. Ni pamoja na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameweka wazi ya kwamba wao kama viongozi tayari wamekamilisha maandalizi yao yote ya kuhakikisha timu yao inaibuka na ushindi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaopigwa siku ya Jumapili kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kwetu mchezo huu tumejiandaa vizuri, maandalizi yake naweza kusema hayajaanza leo wala jana, maandalizi ambayo ya muda mrefu, na klabu inafanya hivi kwa sababu tumekuwa tukizitreat kila mechi kwa umuhimu wake. Mchezo huu wa tarehe 16 kama nilivyosema ni mchezo muhimu na kwetu sisi una faida kubwa mbili. Moja, ni mchezo ambao utakwenda kuihakikishia klabu yetu nafasi ya kutetea ubingwa wake, lakini ya pili ni kujenga platform nzuri katika mchezo wetu wa robo finali dhidi ya Rivers United. Kwa maandalizi haya naweza kusema ni 2 in 1 kwa ajili ya mchezo wa dabi, lakini pia mchezo wa robo finali ya kombe la CAF Confederation. Tumejiandaa vizuri na inshallah siku ya tarehe 16 tunataka kwenda kuchukua pointi zetu tatu na kujihakikishia nafasi ya kuendelea kuongoza ligi kwa tofauti ya pointi 11. Niwahakikishie wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans mjitokeze kwa wingi kuja kuiunga mkono timu yenu. Tumejiandaa vizuri, we have a very strong team, very strong technical bench na management. Tunatekeleza majukumu yetu kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo huu muhimu.
Wanasema uyonapo mbali zinduna haiko mbali. Tutazame upande wa pili wa shilingi. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amesema safari hiyo wamejipanga vyema kuhakikisha wanapata ushindi dhidi ya Young Africans kwa kuwa maandalizi yote ya mchezo huo yamekamilika na wachezaji wamedhamiria kuchukua alama tatu kwa Young Africans.
Kwa mpira wa Jumapili, mimi nawaambia watu wa Simba waje kifua mbele, wala wasio na hofu. Lile biriani unalolisikia, maana yake sasa hivi Simba wamenikumbusha kwa sababu wana kocha kutoka Brazil. 82 timu ya Simba ilipotoka Brazil, na watu wengi hawajui mhisani wetu mkubwa aliyetupeleka Brazil wakati ule alikuwa Sheikh Said Bakhresa, na meneja wa timu alikuwa Jamal Bakhresa. Unaona bwana, siku 45 walikaa Brazil. Sasa ile diagonal ile ndio imerudi sasa. Maana Simba wanapiga diagonal, wakibadilisha wanakupigia samba, basi hii hatari. Ukitaka kuiona hiyo Jumapili, mimi nawaomba wapenzi wa timu zote mbili wasije. Haina maana tunawadharau Yanga. No. Yanga wameimprove sasa hivi, Yanga wako vizuri, lakini kwa Jumapili hii mimi nawaonea huruma sana. Sioni mwaya watakapopata. Na bahati nzuri wachezaji wetu wana ari kubwa sana kuliko mashindano mengine yoyote, kuliko mechi yoyote. Sijui kwa nini wamepata ari kubwa namna hii na msisimko. Wanaona mechi inachelewa. Yaani walikuwa na hamu ipigwe hata leo. Kwa hiyo mimi nina imani kubwa kabisa Jumapili, Allahu ya'lam, mambo mengine ni ya Mwenyezi Mungu kumwachia, lakini kusudio letu Simba ni kumuumiza mtani wetu.
Ni mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage. Na tukiwa bado tumesalia Dar es Salaam, ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe ametamba kuwa siku ya Jumapili ni siku maalum kwa mashabiki wa Young Africans kwa kuwa wanakwenda katika dimba la Benjamin Mkapa kwa jambo moja tu, na ni jambo maalum kabisa la kushinda na kuchukua alama tatu dhidi ya mtani wao Simba Sports Club.
Jumapili ya tarehe 16 Aprili mwaka 2023 ni siku ya mchezo mkubwa Tanzania, siku ya Kariakoo derby. Lakini sisi wananchi, Jumapili ya tarehe 16 ni zaidi ya Kariakoo derby.
Hii tumeitenga kuwa siku maalum ya kitaifa ya kumkanda mnyama. Tunataka tumkande mnyama kama ambavyo mama nyumbani anakanda ngano. Tutamkanda mnyama, tutamgeuza tunavyotaka, alafu tutamweka chini, tutammaliza shughuli yake. Sisi ni klabu kubwa Tanzania, ni klabu ambayo malengo yetu sasa hivi ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho la CAF. Hatuwezi kuwaza vitu vyote vikubwa hivyo alafu tukawa na wasiwasi na timu kama Simba. Tunaheshimu historia yao, tunaheshimu utani wetu uliokuwepo sisi na wao, lakini reality, uhalisia lazima uchukue nafasi yake. Utani upo, lakini ubora wa Young Africans lazima uonekane, na utaonekana siku ya Jumapili Aprili 16 tutapokuwa tunaadhimisha siku ya kitaifa ya kumkanda mnyama. Na inshallah niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, mje kwa wingi Benjamin Mkapa, msipitwe na maadhimisho haya. Twendeni tukamkande pamoja mnyama, tumkande na tuhakikishe heshima ya Young Africans inabakia kwenye mpira wa nchi hii.
Wakati Young Africans wanazungumzia kukandwa, je, upande wa pili wanasemaje? Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema safari hii hawatakubali kupotea kirahisi dhidi ya Young Africans kwa kuwa wana silaha tatu za maangamizi ambazo watatumia kuisambaratisha Young Africans.
Mechi hii sisi kama Simba tunaitaka sana, tunaihitaji mno. Twende tukarejeshe heshima yetu. Heshima ya mnyama inakwenda kuandikwa. Wapo wanasema kwamba furaha yetu ni kumfunga Yanga. Sisi wala hatufurahii kumfunga Yanga. Huwezi kufurahia kuifunga timu ambayo umeizidi vitu vingi, lakini timu ambayo umeizidi vitu vingi ni lazima uionyeshe kwa vitendo. Vitendo maana yake ni kumfunga. Leo hii akija ukimpiga nyingi, mechi inayokuja anakuja na adabu. Mechi inayokuja anakuja na uoga. Lakini hivi sasa mtoto mdogo anatuvimbia kwa sababu ana uhakika wa kupata matokeo. Sasa lazima tukavunje huu mwiko, tukampelekee pumzi ya moto. Lakini sababu nyingine ya umuhimu sana ambayo inatufanya tuwe na confidence kuelekea mechi hii ya dabi, tunazo silaha tatu mpya kabisa kwenye Kariakoo derby ambazo sisi kama Simba tunaamini zinakwenda kuamua matokeo. Tunayo silaha ya kwanza ya Robertinho, ni dabi yake ya kwanza. Ni master coach ambaye ana uwezo wa kucheza hizi dabi. Ukiachilia mbali historia yake ya kuweza kuwafunga hawa wakina Yanga, lakini experience yake ya kufundisha katika vilabu vikubwa Afrika inatufanya tujivunie uwepo wake, inatufanya tuondoe hofu kwa uwepo wake, inatufanya tuone kwamba tuko mikono salama ya Robertinho. Lakini tunaye Saido Ntibazonkiza, hii ni silaha ya pili, hajawahi kucheza dabi kwa upande wetu, kucheza dhidi yao. Hii ni silaha muhimu mno. Yako mengi ya ndani siwezi kueleza, lakini Saido ni silaha muhimu mno kuelekea mechi hii. Viko vitu vingi ambavyo anahitaji kuprove kuelekea mechi hiyo. Kwa hiyo ni silaha muhimu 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 mno. Na silaha yetu ya tatu ni Jean Baleke. Hii ni dabi yake ya kwanza. Of course ameshazoea kuwafunga funga hawa wakina Yanga Yanga tikitaka kashawafunga sana, lakini this time around anakwenda kucheza Kariakoo derby akitumikia Simba Sports Club. Jean Baleke amekuwa na consistency nzuri kweli kweli, amekuwa na ubora wa hali ya juu, anafunga kila mechi ambayo anafunga, na magoli yake sio mama ni bebe au piga nikupige. Magoli yake unaona kabisa anajitengeneza, anajitengenezea 1-2, anakwenda anafunga. Ni mshambuliaji aliyekamilika zaidi kuwahi kuwa naye Tanzania. Huyu ndo mshambuliaji wa dabi. Huyu ni mtu ambaye anakwenda kutengeneza mstari wa tofauti katika mechi ya tarehe 16.
Ni Ahmed Ali, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano kunako klabu ya Simba Sports Club. Huyu ni mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni. Baada ya kusikia upande wa Young Africans, Ali Kamwe akisema Jumapili ni siku ya kwenda kuwakanda Simba, watawakanda kama mama anavyokanda ngano nyumbani. Kwa sasa namualika, lakini pia tunakwenda kuchambua kwa pamoja the Heavyweight Planet Rashid Khamis.
Yo.
Nina furaha bojobojo kuungana nawe, ni fahari kubwa kwelikweli leo kusoma mshike mshike pamoja mwisho wa juma hili naweza kusema hivyo, lakini pia ni kuelekea kwenye mechi ya watani wa jadi Young Africans dhidi ya Simba Benjamin Mkapa. Karibu sana.
Nashukuru. Shukrani sana, umependeza Habib.
Asante sana. Na wewe naona umepiga vishati vyako vya Manafi.
Mimi najua mtozi.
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 Tunatazama Simba na Yanga.
Yeah.
Joto la kuelekea dabi ya Kariakoo limeonekana likiendelea kupanda. Tumemsikia rais wa Young Africans, lakini pia tukamsikia aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage. Tukasikia pia upande wa msemaji wa Young Africans, tumesikia pia meneja wa habari na mawasiliano. Kabla ya kwenda kuwasikia mashabiki wanasema nini, joto hili linaonekana kuwa linazidi kupanda kadri siku zinavyokwenda.
Joto linazidi kupanda na hakika linapanda sana, na ukiangalia msemaji wa Yanga namna ambavyo anajinasib kupata matokeo dhidi ya Simba.
Simba.
Ukimsikia Ahmed Ally namna ambavyo anaizungumzia heshima ya Simba dhidi ya Yanga, ukimsikia Ismail Aden Rage, alikadhalika president wa Yanga, unaona wote wameisimamisha shilingi kati. Na chukua maneno yangu haya,
Ndio.
ni research ndogo ambayo nilijaribu kufanya kwenye dabi nyingi duniani.
Ndio.
Nimegundua kitu kimoja. Dabi ya Simba na Yanga ndio dabi pekee dunia nzima ambayo hakuna mtu anaweza kuthubutu kuitabiri matokeo yake bila kujali kiwango cha timu pinzani au timu husika ipo kwenye kiwango gani.
Ndio matokeo yake.
Ni rahisi mno kutabiri dabi namba 1 duniani Boca Juniors na River Plate matokeo yatakavyokuwa, na ikawa ni rahisi kupatia.
Ndio.
Ni ngumu mno kupatia dabi ya Simba na Yanga wanapokutana, ukiacha mbali rekodi mbalimbali ambazo wamekuwa nazo wanapokutana. Lakini mpaka leo kwa research yangu ndogo bado haijaniashua kwa asilimia hata 40 kwamba ni mechi ambayo unaweza kwenda kuitabiri kwamba leo Yanga anaenda kushinda au leo Simba anaenda kushinda.
Licha ya ubora wa vikosi ambavyo timu zote mbili wamekuwa navyo,
Yes, yani mbali na vyote ambavyo hivyo vinafanyika. Na hii inatokana na nini?
ama tunasema current performance ya vikosi vya timu zote mbili havimati kwa kuelekea kwenye dabi.
Haijawahi, yani hiyo research yangu mimi haijawahi. Yani haijawahi kunionyesha kwamba leo Simba ana kiwango bora. Simba katika miaka 4 ambayo amekuwa bingwa miaka 4, Yanga alipoteza ubingwa miaka 4. Katika hiyo miaka 4 Simba hajawahi kuenjoy hata 50% ya matokeo yakikutana na Young Africans.
Na Yanga.
Unaelewa? Yanga katika miaka 4 ile bora ile ya Nadir Haroub Cannavaro, unaelewa? Yanga hajawahi kuenjoy vya kutosha kupata matokeo dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo
Ali Kamwe alikuwa wa kwanza kupanda jukwaani na kuambia watazamaji ambao wanafuatilia mshikemshike viwanjani kwamba inakuwa ni siku ya kwenda kuwakanda Simba Sports Club. Unadhani ni kipi ambacho kinampa nafasi ya kutamba kiasi hiki na kuwaaminisha mashabiki wa klabu yake kwamba wajitokeze kwa wingi uwanja Benjamin Mkapa, wakati upande wa pili msemaji yeye anasema wana silaha tatu ambazo wameziainisha. Wa kwanza akianza upande wa kocha, lakini upande wa pili akamzungumzia Saido Ntibazonkiza na upande wa tatu akamaliza kwa Jean Othos Baleke. Nini ambacho unakiona wasemaji wa timu hizi kinawapa nguvu ya kutoka hadharani na kusema wanakwenda kuchukua alama tatu katika mchezo huo wa watani wa jadi pale Benjamin Mkapa?
Namuelewa sana Ally Kamwe anavyojaribu kuainisha kwamba wanaenda kumkanda Simba Sports. Ni kwa kuwa wamekuwa na matokeo bora, wamekuwa na kiwango bora sana kwa hivi karibuni, na ukiangalia Young Africans kuna development kubwa.
Ndio.
Ile progress ambayo alikuwa ameanzisha Mwalimu Nabi, unaweza kusema Nabi amefanikiwa kwa 80% mpaka hivi sasa.
Ndio. Ndio.
Anajua nani atacheza na nani, atacheza namna gani na kwenye timu ipi, na imekuwa ikimlipa, na ndio maana hata rotation ambayo akiifanya Nabi kwenye timu tofauti tofauti ambazo cheza, unaona Nabi amekuwa akifanikiwa zaidi, hata kama anapata matokeo au anakosa, lakini kwa asilimia kubwa Nabi anakuwa amefanikiwa kwenye game plan.
Ndio.
Kwa hiyo anachokizungumza Ally Kamwe ni mwendelezo mzuri wa matokeo ya Young Africans kwenye mashindano ya CAF, kwenye mashindano ya NBC Premier League, kwenye mashindano ya Azam Sports Federation, ndicho ambacho anakimaanisha Ally Kamwe. Lakini Ahmed Ally anachojaribu kuwaeleza wanasimba ni form nzuri ambayo imekuwa ni surprise package kutoka kwa Baleke.
Ahmed Ally. Mtamke majina matatu. Jean Otes Baleke.
Anaitwa Jean Baleke.
Au ukitamka Kikongo ni Baleke.
Baleke. Nafikiri Baleke limekaa vizuri eh?
Baleke. Baleke.
Baleke amekuja kuwa surprise watu wengi. Baada ya John Bocco kurudi kwenye form afu kama akaslip.
Akaslip.
Moses Phiri alikuja vizuri, baadaye akapata injury ikamtoa kwenye ramani.
Injuries.
Okwa naye kaja kumtoa kwenye ramani. Baleke amekuja kuleta kitu kipya kwenye klabu ya Simba.
Na wote wameanza kurudi hao kwenye mazoezi.
Yes, na ukiangalia ana mechi chache sana. Namba ya mechi at the same na namba ya magoli ambayo amefunga Baleke. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho yes.
Basi usiamalize maneno, bado tupo sana leo, tutachambua kwa utuvu. Naam, asante mtazamaji ambao umeendelea kusalia nasi. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, lakini pacha wangu siku ya leo ama mchambuzi wa zamu ni Rashid Khamis, unaweza ukamwita the Heavyweight Pandit. Tuendelee kuangazia taarifa ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari za michezo na burudani ulimwenguni. Huko mkoani Dodoma, baadhi ya wabunge wanaoshabikia timu za Simba na Yanga nao wametoa maoni yao kuelekea kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Joyce Mwakalinga anapanda jukwaani na taarifa kamili.
Na mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu, siku moja tu imesalia kuelekea dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, watani wa jadi hawa, lakini kila mmoja amekuwa akizungumza lake, akitamba na akiahidi kuibuka na ushindi. Hiki ndicho ambacho kinaendelea, ni siku moja tu imesalia, lakini wapo watu mbalimbali, watu maarufu, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, wananchi na Watanzania kwa ujumla wameendelea kutamba kwenye maeneo mbalimbali. Basi hapa bungeni jijini Dodoma tunakutana pia na wabunge, tukumbuke na wenyewe ni wapenzi wa soka. Basi tutasikia maoni yao, nao wanasema nini, nani ni nani ataibuka na ushindi siku hiyo.
Kwanza kabisa nachoweza kusema ukiangalia kihistoria kati ya Yanga na Simba nani kashinda mara mbili? Jibu unapata Yanga. Si umenielewa eh? Lakini ukiangalia katika kipindi hiki nani kapumzishwa muda mrefu bila kupata ushindi tena akiwa kwenye kiwango, jibu utapata aliyepumzishwa muda mrefu na ametandikwa akiwa kwenye kiwango bora, Simba. Jambo la kawaida.
Ngoja mimi nikwambie mwandishi, ngoja mimi nikwambie, hawa wanalala.
Si umenielewa? Na mimi nakwambia Esther Bulaya senior, huyu dogo huyu dogo ni junior, nimemzidi, nimemtangulia bungeni na ninakuhakikishia nimemzidi vile vile.
Unajua mpaka sasa hivi wameshaacha matangazo. Wameacha matangazo kwa sababu wanaona mechi ni ya Simba. Hawa wanaondoka, hawa wanalala mapema.
Jumatatu sio mbaya.
Yaani hawa wanalala mapema kwa sababu gani? Mimi nakupa factor tatu.
Jumatatu sio mbaya. Niulize analala kwa sababu tunalala kwa sababu gani?
Nakupa factor tatu. Ya kwanza, ukitaka kuangalia kwamba Yanga wanakwenda kulala mapema, angalia trend.
Ehe.
Kwanza matangazo sasa hivi wamemute. Yaani wameshapotea haya. Yaani Yanga wameshakufa wanakwambia. Mimi nakwambia kwa namna ambavyo Simba imesukwa sasa hivi. Ile striking forward ya Simba. Mzee nani yule anaitwa yule? Yule tumemsajili juzi kutoka TP Mazembe yule mwamba yule. Baleke anapiga kuanzia 3-3. Mimi nakwambia kwanza
Muulizeni Baleke yuko hata kwenye top 5 ya wafungaji bora sasa hivi.
ameingia mwezi wangapi unajua?
Ana magoli 9, unamfananisha na Mayele.
Baleke imekula goli zisizopungua 7. Tumekuja humu ndani humu watu wamekula 5, wanakula 4, wanakula ngapi? Mimi nakwambia hawa wanakwenda kulala na vitu, wanakwenda kulala na goli 4.
Hizi ni tambo ambapo kila mmoja anajinasibu kuibuka na ushindi siku hiyo, lakini yote kwa yote dakika 90 zitaeleza na ndizo ambazo zitatupa ukweli na uhalisia nani atakuwa ni nani kati ya Simba na Yanga. Game hii inatarajiwa kuchezwa siku ya Jumapili ya Aprili 16. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Mashabiki wa Yanga wao hawana hofu na mchezo wa Jumapili dhidi ya mtani wao Simba Sports Club. Tusikie kile ambacho wanakisema.
Ndugu zangu Makolo Kwinyo, mnakuja kukandwa kwa mujibu wa msemaji wetu. Naamini kwa sababu kwanza tuna squad. Si hatuna timu tu ya wachezaji 11, tuna squad ile timu. Umeona kilichotokea Kongo, umeona juzi hapo Mecky Maxime, nilikuwa namwambia pale ni chini, namwambia bwana tushakupa tharasa bin sifuri, lakini uko nje super bin ana troti. Jikaze baba kala hamsa. Kwa hiyo mimi nina imani sana hii timu imekaa muda mrefu, imeungana vizuri, kocha na management nzima ya timu. Ukiangalia hivi unaona kabisa kwamba hii timu hii ni squad ina malengo, na sidhani kama wanafikiria huu mchezo wa Simba, sidhani kama wanafikiria hii dabi, wanafikiria sana mashindano ya kimataifa, wanafikiria sana kuleta ile kombe hapa. Mimi nafikiri kuanzia kwa El Patron mpaka kwa wachezaji wenyewe hadi kwa benchi la ufundi, nafikiria hawafikiri sana dabi dabi Simba. Na mwenyekiti wa kamati ya Rombani kwa hapa, hakuna kitu kilichokuzanisha, waganga wote kutoka nchi zote, wote wako hapa Jumapili jamani, ndugu zangu. Alafu mimi ujue napenda sana kuimba.
Mwanzo mpaka mwisho uwanjani. Chamazi nilisikia raha sana nilipofika Chamazi siku ile tulikuwa tunampa mtu 5. Niona tunavyoimba jamani, nataka niwaambie ndugu zangu, mwenyekiti wenu kamati ya Romba nipo, njooni kwa Mkapa tuimbe pamoja mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Na ninaziona zile hamsa zinarudi, ndio roho yangu itatulia.
Ndoto niliyoiota inasikitisha sana, tarehe 16 Simba tutawashona, yani watatapatapa cha moto watakiona, bora asilete timu mtani, mina mwambia. Simba kwetu wamenasa, lazima tutawadunda. Mayele akiwakosa basi ujue Musonda. Faridi Musa na Pasha aliyeanza Kisinda, mtani anatoka wapi jamani, na wauliza. Anaanzisha Diarra nampa Job Dicksoni, kwake ni Kibangala kaiweka kwa Juma Shabani, au Choma Kontola kaiweka kifuani, Shwaboi hana papara kaitupa kwa Kistefani. Wa kwanza kapigwa chenga, wa pili kalamba tobo, Simba wanalenga lenga wameuona mtego, bora wasilete timu ao Simba na waambia.
Nimependa hapo kwenye mstari wa mwisho, bora wasilete timu Simba na waambia. Tuwasikilize pia mashabiki wa Simba, wao wanasema nini. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba hapa Dar es Salaam wametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Tarehe 16 tunakwenda kuwafunga Yanga. Tunakwenda kuwafungaje na kwa nini tunajiamini? Mimi najiamini kwa sababu nina timu nzuri na timu bora na kikosi ambacho kimekamilika ambacho kinashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama nimeweza kumfunga Horoya goli 7, kama nimeweza kumpelekea moto mtu ambaye alivuruga utaratibu wao EF, tumempiga nje na ndani, yeye ni nani? Ni mtu wa kawaida. Sisi tunaona tunaingia kwenye mchezo huu kama ambavyo tunacheza na Coastal Union, kama tunacheza na Kagera Sugar, kama tunavyocheza na timu yoyote ile. Wameshakufa majiant wa Afrika. Siku ya tarehe 16 Yanga atakufa. Pale katikati nina Sadio Kanouté. Mtu anakaba mpaka dua. Nina kiungo punda Mzamiru Yassin ambaye hachoki popote yupo, alafu na Clatous Chota Chama mzee wa Locomotive, yeye akufungi mpaka akutese. Kwa hiyo hiyo siku mateso ni mengi, yani mtu anakula mateso bila chuki. Kwa hiyo mimi najiamini tarehe 19, tarehe 16 kuna mtu tunakwenda kumfuturisha, na uzuri ni kwamba mechi itaanza saa 11 wakati watu bado wanaswaumu. Kwa hiyo swala la futari watu wachie sisi watu wa Simba. Hiyo siku mtu anakwenda kufuturu, akitaka na daku pia tunampatia. Yaani unapigwa alafu unapigwa tena. Na Johnny Bareke watu wanasema jini. Utajiuliza yule ni Makata ama ni Subiani, ila yule ni jini mkata shombo, jini mkata utepe, jini mtaka magoli. Yaani yule goalkeeper yote yule Didier Diarra yule, hiyo siku atafungwa na Johnny Bareke. Naamini hata yeye mwenyewe anatamani kufungwa.
Siku tumeisubiri kwa hamu, nadhani kidile mwali kivika, asiye na mwana aelekejiwe. Siku zimetaradadi na siku ndo zishafikia. Tumezisubiri kwa hamu. Unajua hapa katikati tulikaa sana tukiwaona wenzetu wanavimba vimba tu, wanavimba vimba. Tukija kwa takwimu, unakuja kwenye ligi ndani ya miaka 5 yeye kashinda mara mbili, si mara mbili. Lakini kuna hizi siku za kati hapa alizoshinda shinda, hizi ndo zinampa jeuri. Kwa hiyo tunapoelekea sasa ni kwenda kupambana kuhakikisha tunautoa ule kile kinachowafanya wavimbe watani wetu. Kwa hiyo kila mwana Simba, kila mchezaji, viongozi wote wanajua kwamba siku hiyo tunakwenda kupata matokeo. Siku ya Jumapili tunaenda kupata matokeo. Na matokeo, kwa nini tunapata matokeo? Tukiamini kabisa, Mzalamu anasemaga usungu usungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako ndio inakuwa aghalabu kumchungulia. Kwa nini nimesema mkubwa mwenzangu? Tumewakilisha vyema kwenye kimataifa, lakini kote tulikuwa kwenye ngazi ya ukubwa, lakini mwenzetu alishuka, alionyesha kwamba yeye mdogo. Kwa hiyo mwenzetu alishuka chini kuwa mdogo, kwa hiyo sisi tumebaki wadogo, kwa hiyo sisi tumebaki wakubwa. Kwa hiyo kwenye huu ukubwa wetu tunaenda kudhihirisha kwamba sisi ni zaidi ya wao.
Hakuna raha nchi hii kama kuwasikiliza mashabiki wa klabu mbili, Simba na Yanga. Hakuna raha yake, na raha yenyewe ndio hii. Ngebe, tambo, nderemo na vifijo. Narejea tena na mchambuzi wangu Rashid. Tumeanza kuyasikia mashairi, lakini pia tukasikia tambo za mashabiki wa timu zote mbili. Unasemaje? Mbona kama unapata ukakasi
Hapana, sipati kwa kasi, nasikia raha kwa sababu inapokutanisha Simba na Yanga, Tanzania huwa ni kama sikukuu, na tumekuwa hizi mechi zimekuwa ziki-influence sana mataifa ya karibu hapa, Uganda, Kenya, Rwanda, Mozambiki, Malawi, wamekuwa wakihamasika kutaka kujua nini kinatokea Simba na Yanga, na imejenga hiyo misingi na wamekuwa wakizifuatilia.
kabisa? Ndio. Nadhani pia kwa miaka ya hivi karibuni, hasa hii dabi ambayo inakwenda kuchezeka siku ya Jumapili, inawezekana ikawa imevuka mipaka hata hiyo mataifa ambayo umeyataja.
Ndio.
Nadhani hata wa Senegal na baadhi ya mataifa mengine kule magharibi mwa Afrika yatakuwa yanataka kufahamu dabi ya Kariakoo ina kitu gani kikubwa, hasa pia kwa namba ambayo imetoka, ilikuwa inazungumzwa kama dabi ya 5 na namba ambayo iko sasa hivi ya 3.
Sasa hivi ni dabi ya tatu.
Kwa hiyo nadhani kabisa kwamba inawezekana kabisa ikawa imeteka Afrika nzima.
Yeah, of course, na hiyo inatokana na uwekezaji mzuri wa hivi vilabu kuweza kusajili wachezaji ambao wanatumikia mataifa yao, hasa kwenye qualifiers za World Cup na CHAN na AFCON. Kwa hiyo inatengeneza ufuatiliaji zaidi ya hawa wachezaji, ndio maana inafanya hii dabi inaendelea kuwa kubwa barani Afrika.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, yuko Rashid Khamis. Nikusihi mtazamaji, endelea kusalia papo hapo ulipo, tunarudi baada ya dakika kadhaa. Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Kwa sasa tung'oe nanga Dar es Salaam na moja kwa moja tuelekee kule mkoani Kigoma. Vuta ni kuvute imetokea kwenye moja ya banda umiza lililopo Kibirizi, manispaa ya Kigoma, ambapo mashabiki wa Simba na Yanga kila mmoja anaamini timu yake itaibuka na ushindi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Jacob Ruviro anakuja na taarifa kamili.
Jambo ambalo sisi tunaomba TFF ifanye marekebisho ni mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Simba na Yanga waruhusu wadake magolikipa hawa wawili, na pale nyuma Simba, pale Simba, unanisikia? Sikiliza sasa, mimi ndio nakwambia Simba pale waongeze mabeki hawa. Nakwambia hivi, Onyango watakuwa wanazungusha tu, biashara imekwisha. Mimi ndio nakwambia.
Baadha kwa Yanga ukimtoa Bangala ukamweka pale Shwaboi, kazi inaenda Babu Kaju. Ukimtoa Fisto Kalala Mayele ukaweka Msonda pale, au huyu Starboy Mzize, unamtoa mtu kama Msonda unamuweka nje, unamchukua mtu kama Aziz Ki, ukimpa ile namba, kazi anafanya, kazi inaenda blaza. Tofauti na Simba, akikosekana Chama ndani ya dabi mambo hayaendi.
Kwanza ni waondoe hofu wana Simba wenzangu. Simba ni kubwa kuliko mchezaji wa aina yoyote. Simba ni Simba, Simba ni kubwa kuliko mchezaji wa aina yoyote, hata asipokuwepo Chama kazi inafanyika. Tumeona mechi ya juzi hapo tumepata ushindi, Jean Baleke anatupia goli 2, Chama hakuwemo, tukapata ushindi mzuri tu na mambo yakawa sawa. Kwa hiyo timu ya Simba ni kubwa kuliko mchezaji wa aina yoyote.
Lakini hapa Kibirizi ni waasisi wa ushabiki ambao utamaduni wake unaweza ukasema haujaonekana duniani kote. Wakifungwa, aliyefungwa lazima anyoe nywele zote kuashiria upara.
Jambo hili kulianza ni utamaduni wa Kigoma. Kigoma kuna baadhi ya matukio yakitokea ni lazima watu washeviwe nywele.
Msiba au
Msiba, umeshaona. Kwa hiyo ndugu zetu tunapocheza na Yanga tukawafunga Yanga, tunawashevu zile nywele kama kuwatoa mikosi kwa jambo lililowakuta. Kwa hiyo huyu ni utamaduni wa Kigoma.
Na wao wanafanya hivyo mkifungwa.
Na wao wakitufunga nao wanatufanyia hivyo hivyo.
Tunaitarajia hiyo kipindi hiki au unahisi inaweza ikawa sare labda? Haina shida.
Kama kawaida tu shehe, kama kawaida.
Ila
Isipokuwa jambo la kula halitokuwepo kwa sababu watu kwenye mfungo.
kwa sababu ya mfungo wa mwezi mtukufu.
Naam, naam.
Tarehe 16 wote wanasema timu zao zitaibuka kidedea. Jacob Ruviro, Azam Sports, Kibirizi, Kigoma.
Na mara baada ya kutoka Kigoma, na sasa tuzielekeze rada zetu kule katika jiji la Tanga ambapo mashabiki wa Simba na Yanga waliopo katika soko la Ngamiani jijini Tanga wameendelea kutambiana huku kila mmoja akiwa na imani ya kuibuka na kikosi chake kuibuka na ushindi. Taarifa zaidi na mwenzetu Mariam Shedafa Jengata.
Kuelekea kwenye dabi ya Simba na Yanga, nimezungumza na wafanya biashara ambao ni mashabiki wa timu hizo waliopo hapa kwenye soko la Ngamiani, ambao kila mmoja amemtambia mwenzake kwamba ataibuka na ushindi kwenye mchezo huo.
Simba nakufa bao 2-1. Hilo si mimi naongea, niko serious. Mimi nina uwezo wa kila aina, toka mambo ya muti mimi ndio mwenyewe. Simba nalijua hilo kuwa mimi ni mchawi wa kupindukia. Kwa hiyo lazima afe tu Simba.
Mzee asijidanganye. Hawa ni wazee wa kubebwa. Siku zote twajua Simba tuna uhakika. Sisi ni wa kimataifa. Na ili tumlishie kwamba sisi ni wa kimataifa, yule hana hata tuna wasiwasi. Atike kama kawaida. Mzee atike atampiga tatu afu na mwingine.
Wote waandae ambulance kwa ajili ya kuwabeba mashabiki wa Simba. Kwa sababu sisi ubingwa wetu utakuwa hauna raha kama hatujamfunga mnyama. Na lazima tumfunge kwa sababu tushamfunga sana. Katika misimu kama 6 hivi yote tuliyopita hii katika hizi game hajatufunga. Sisi tumemfunga zaidi ya mara 3. Yeye ameishia kudraw. Kwa hiyo ushindi wetu ili uwe mtamu lazima kwanza tumfunge Simba.
Sisi tunaweza tukasema kwamba tuna rekodi nyingi sana. Japo wengine wanasema rekodi hazichezi sijui nini, lakini sisi tuna rekodi za kuanzia hata Yanga anakufa 5, anakufa 4. Yaani mpaka wenyewe hata kuna baadhi ya mambo hata mtani jembe pia walishawahi kukimbia.
Hizo ndizo tambo za mashabiki wa Simba na Yanga waliopo hapa kwenye eneo la Ngamiani. Mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Naam, aste aste mpaka mkoani Lindi. Huko mkoani Lindi joto limezidi kupanda kuelekea mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Mashabiki wa timu hizo wameendelea kutambiana huku kila mmoja akiamini timu yake itaibuka na ushindi. Muhammad Nyaulingo anakuja na taarifa kamili.
Bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Jumapili Aprili 16 ndiyo inawadia, na hapa ni katika eneo la Kijiwe Mapira, eneo la Mtanda hapa manispaa ya Lindi. Hapa wanapatikana mashabiki wa Simba na Yanga, na leo nimefika hapa kuja kuzungumza nao zaidi, kujua kila upande, je, unazungumziaje kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Tumesubiri mwaka, mwezi, siku sasa zimebakia na masaa. Jumapili jamaa wajiandae, hamna sare. Wallahi nakuapia hawana sare.
Sasa nawashauri upande toche za Aziz Ki, naomba wachezaji wa Simba wacheze na kanzu ili wasaidie kuzuia matobo.
Tunawaomba TFF wapange kabisa kwa upande wao Simba wavae kanzu, wawaruhusu wavae kanzu Uwanjani.
uwanjani.
Uwanjani. Bernard amerudi bwana. Mmeona wenyewe. Maana bareke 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 nani? Sisi hatuna wachezaji wa mikopo mikopo, hatukopi sisi.
Sasa leo ndi mnyama yupo nyumbani kwa Mkapa, hawatoki. Anakufa yeye 4-0 zile zojulia kwenye FA kipindi kile zile. Jumapili lazima afe 4-0 kwa Mkapa. Hawatoki.
Na Mayele pale mbele, Baleke mtu gani na magoli 7, lakini sina Bayana na magoli mangapi sasa hivi? Magoli mangapi?
Yaani hao kwamba wanakufa. Sasa mara ya kwanza tumewakosa japokuwa tulikuwa kwetu. Tumewakosa padogo sana. Sawa. Sasa pale mbele pale kuna Mayele. Kuna Musonda. Kuna Faridi Musa. Kuna Bernard. Kifaa yuko. Sasa wanatokea wapi?
Hii yote ni kuelekea Jumapili, na dakika 90 ndizo ambazo zitaamua ni Yanga kuibuka na alama 3 ama Simba. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo nikiwa hapa Lindi.
Yaani mtani lazima afe Jumapili, naona kuma mwili tu. Taarifa ya Muhammad Nyaulingo. Tukielekea mkoani Tabora, mwana michezo wetu Juma Kapipi ametembelea kijiji cha Mambali kilichopo Nzega vijijini kuzungumza na mashabiki wa Simba na Yanga, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Ni amsha wa mashabiki wa Simba na Yanga kijiji cha Mambali wakiendelea kutambiana huku wakisubiria kwa hamu kubwa mtanange huo ambao utapigwa siku ya Jumapili Aprili 16.
Hakika anaenda kufa mtu.
Kuna mtu anaenda kulala tatu tatu mtungi.
Kazi itakuwepo tamu nzuri. Simba itashinda magoli 3 bila kupinga.
Wasichukue yale mazoea ya siku zile. Wahakikishe goli zao ziko hizo 3.
Yanga ni timu kubwa, ina kikosi kikubwa. Nikiangalia pale nyuma kuna Joyce Rumalisa, pale pembeni unamkuta Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo kwa ukuta huo simuoni Baleke anapita wapi.
Wewe yani wao wafanye wanavyoweza. Huyo Inongo huyo unamsema ni beki huyo. Anaenda kufa. Kwa Mayele atakimbia atakohoa damu. Na Baleke labda apae. Kwa beki zilizoko pale labda apae ndo akafunga.
Mashabiki hawa wa Simba na Yanga wamedai japo wengine hawatafanikiwa kwenda jijini Dar es Salaam kwenye dimba la Mkapa kushuhudia mtanange huo, lakini tayari wamejifanyia maandalizi makubwa ikiwemo kulipia viingilio kwenye kibanda umiza ambacho hukitumia kupata burudani ya soka hapa kijijini kwao.
Na kuweza kuhakikisha kwamba mchezo huu lazima tuutazame, iwe jua iwe mvua iwe usiku iwe mchana, uwe umeme umekatika uwe haujakatika, tutauangalia mchezo kwa kutumia jenereta. Hivyo tumejipanga vizuri.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Naam, huko mkoani Morogoro mwanamichezo wetu Teresia Mwanga amepita katika baadhi ya mitaa mkoani humo na kuzungumza na mashabiki, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Ikiwa imesalia siku moja kuelekea mchezo kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa timu zote hizi mbili kutokana na ubora wa vikosi vya timu hivyo. Nimefika hapa katika stendi ya Kaloleni kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa timu hizo kujua matumaini yao kuelekea mchezo huo.
Tuna mtu anaitwa Jini Baleke, Halandi wa Bongo. Muulize Mayele, muulize Mayele Toka
nani wewe? Anafunga Yesu Baleke. Anafunga Yesu ndo Vipi?
Yanga.
Kuna mtu mmoja anaitwa Dibluni Tanzania.
Kuna mtu Cheki.
Chota Chama.
Wote wanaotaja. Wameenea fulu hapo kwenye ubora wao. Sio hivyo wameumia majeruhi. Kwenye ubora wao wanafungwa. Olizo Fiston Kalala Mayele. Kama
katikati kuna Mzamiru Yasini. Huyo wa uchi wako anasema daktari wako. Huyo daktari wa mifugo. Ila daktari wa mpira Mzamiru Yasini.
Utaona hapo tarehe 16 Jumapili sio mbali.
Yaani Chama anaitwa Dibluni. Pasi zake za mwisho. Wewe mwenyewe uliona ile goli pasi inapewa anapewa nani?
Okra.
Okra mnaenda kupigwa goli la tobo ni Diarra yule, wewe uliona ile pasi. Ulitegemea vipi?
Huyo Chama huyo unamuita Dibluni ni wachezaji wanapewa sifa kwenye mechi ya EF. Ila anapozungumzia mechi ya Yanga ndio wachezaji wa kwanza wanaongoza kwa kupewa lawama. Chama na wewe Dibluni utasikia oh Dibluni mzito. Oh, sijui Mzamiru akikimbia aje kukaba.
Hatari. Wewe yule kashindikana. Yule kashindikana, yule kashindikana. Hakuna
lazima uteteme.
Mtu mmoja kama wao, Mayele tu. Sisi tunategemea wachezaji wote wanafunga. Na katika timu inafunga Simba inaongoza.
Kwanza kikosi changu kipana, namtoa Mayele anaingia Aziz Ki, namweka Morrison pale, naweka Mzize, naweka kila aina ya wachezaji mimi ninao. Kwenye dabi mtani atoki. Anakufa 2-1.
Mashabiki wamezungumza yao, lakini kinachosubiriwa ni dakika 90 ambazo ndizo zitakazoamua je, Simba atafunga ama Yanga ataendelea kuifunga Simba. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Tunang'oa nanga mkoani Morogoro na kamera ya mshike mshike viwanjani moja kwa moja inakwenda mpaka mkoani Shinyanga. Kasisi Costa kutoka Shinyanga alifika katika tawi la Kizumbi na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa hapo Shinyanga.
Mtazamaji wa Azam Sports, hapa ni katika tawi la Simba Kizumbi, na sisi kama Azam Sports kutoka hapa Shinyanga tunaendelea kukuletea mbwembwe tambo za mashabiki wa vikosi hivi kuhakikisha kwamba kila mmoja anajinasibu, lakini yote kwa yote ni pale kwa Mkapa.
Sisi ni washabiki wa Mnyamani, lazima Simba tutinge, lazima Simba apigwe mwananchi hapa, lazima akae mwananchi, hawezi kutoboa. Sisi ndo wana Simba.
Au sio? Ukikosea, ukitaka kunipata hapa mitaani, ulizia kwa Baba Ziza, shabiki wa Simba lia lia.
Kwa hiyo Jumapili kama Jumapili, nawaomba wananchi ambao mnajiita wananchi, tupo wenye nchi, tunakuja kunyamazisha ka mji ka Tanzania, tunakatuliza mapema tu.
Kwa kweli mechi ile pale tumeshaimaliza. Sisi ni wana Simba. Nakumbuka mechi mbili zilizopita hapo nyuma tumecheza mechi za tuseme kama vile tulikuwa tunafanya zoezi kwa ajili ya Yanga. Tumecheza na Horoya, tulicheza tukampiga kama vile tulikuwa kwenye zoezi. Tukaja tukacheza nao akina nani hao sijui wanaoitwa akina nani wale, na tulikuwa kwenye zoezi tukawapiga EF ngapi hizo. Tumekuja tukamalizia na huyu aliyekuja tukampiga mbili. Kwa hiyo mimi nahisi kwa kweli tumejipanga vizuri kuhusu mechi ya kesho kutwa ya Simba na Yanga. Yaani wana Yanga wajiandae tu kwa sababu wao wenyewe wanajua kabisa wasije kwa mazoea.
Game ya kesho kutwa hapana shida. Yanga lazima tunamtandika goli yani. Hapana shida. Lile kosi ya sasa hivi ni kosi la kimataifa. Hatuna kulemba lemba yani. Yaani sasa hivi kwa Yanga tunafanya kama mazoezi ya kujiandaa na Wydad. Hamna mpira hapo. Tunaimaliza show mapema kabisa yani. Kuna wachezaji wa kimataifa kabisa pale. Saba saba ishazoea nini. Amejichanganya, amekuja wakati mwafaka kabisa yani Yanga.
Simba sawa watacheza mpira vizuri, Yanga watacheza mpira vizuri sana, lakini Simba wakijitahidi sana watatoa sare na wataongea sana.
Mimi naitwa Kasisi Costa na hii ni Azam Sports na hapa ni Shinyanga.
Benson Eustace ni mwanahabari wetu kutoka mkoani Kagera, anapanda jukwaani kwa kishindo kutujuza kile ambacho kinaendelea mkoani Kagera kufuatia tambo za mashabiki wa Simba na Yanga.
Kuelekea mchezo wa watani wa jadi yani Simba na Yanga ambao utachezwa Aprili 16 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, nipo hapa Kashai sokoni, ninao wana Simba lakini pia ninao wana Yanga. Wanazungumziaje mchezo huo?
Mechi ya tarehe 16 pale uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, naamini kabisa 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 kwa dhati Simba ataibuka akiwa mshindi. Kama Simba alivyokuwa amemshinda Yanga yale magoli 4, sasa tunazidisha mwaka huu ya kwa 6.
Kiukweli mechi ya tarehe 16 itakuwa ni ngumu kwa timu ya Yanga kwa sababu pale John Bocco atafanya yake, yani pale ni sawasawa na daktari kumuoa muuza majeneza. Kijiji lazima kiishe. Pale tutakachokifanya Simba yani ni kutandika wale wana Yanga wakaenda zao, lakini uhakika ni kwamba Simba wa ushindi ni mbele kwa kwenda mbele.
Sababu ukiangalia mpaka sasa Yanga Afrika hamna first 11 ambayo imekucheza ndani ya mechi 5 mfululizo. Amekuwa akijaribu kufanya rotation na ana wachezaji ambao na quality nzuri. Leo tunaangalia kukosekana kwa Aziz Ki, anaingia second half lakini muda anachukua nafasi na anafanya vizuri. Tunaangalia leo anakosekana mtu kama Juma Shabani, anapata nafasi Kibwana anafanya vizuri. Mimi naamini Yanga wamejipanga vizuri kuelekea mchezo wa tarehe 16 game ya derby, na naamini pia Yanga watashinda kwa sababu pia wana nafasi kubwa ya kuweza kushinda hiyo game.
Simba bado kwa hili ligi na watu wezi, ukiangalia toka msimu uanze Simba hajapata pointi yoyote kutoka kwetu, na tunahakikishia tutampiga goli 3, Aziz Ki goli 1, Mayele goli 1 na bwana Musonda atafunga goli 1. Hiyo ni uhakika, wabishe wasibishe.
Hao ni wana Simba lakini pia na mashabiki wa Yanga kutoka katika soko hili la Kashai lililo katika Manispaa Bukoba. Benson Eustace, Azam Sports, Bukoba, Kagera.
Taarifa ya Benson Eustace kutoka Kashai Bukoba, Kagera inaturudisha hapa studio, na huu ni muda wa kwenda kuchambua na kudadavua kwa mapana na mawanda yake.
Ndio.
Ukitoka Kashai sokoni unapanda juu kidogo ukiakairabwa. Ujambo?
Mimi nafikiri Shahzada ana nafasi nzuri zaidi ya kujua maeneo.
Niambie, mashabiki wa Simba na Yanga wametamba kwelikweli kuelekea kwenye huo mchezo.
Mwanakumbuli.
Ukiwa kama mchambuzi unasema nini? Ni kipi ambacho mashabiki wamekuwa na kiu nacho kuelekea kwenye huo mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Tumesikia mikoa mingi namna ambavyo shangwe na ndelemo tofauti.
Ndio.
Ukitazama sura zao unaona hakuna alionekana kuwa mnyonge kuelekea katika dabi ya tarehe 16.
Kabisa.
Maana yake shilingi imesimama wima.
Ndio.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Lakini bado kwenye takwimu Young Africans kwa kile ambacho amekifanya na mwendelezo aliokuwa nao, anaonekana kupewa nafasi zaidi kutokana na kile pia anachokiendea mwisho wa msimu huu.
Ndio. Ndio. Kukifanya.
Ninaamini Simba washakubali kwamba Msimu huu inawezekana wao sio title contender no more.
Contenders.
Yes. Young Africans wana hatua chache kulikaribia hilo taji. Lakini itakuwa ni furaha zaidi kwa hao mashabiki wote ambao tumewasikia mikoa tofauti tofauti.
Ndio.
Kama tu wanaoshabikia Young Africa, Young Africa atapata matokeo. Lakini Simba anachojaribu kukifanya msimu huu, hahitaji hiyo aibu au hiyo fedhea itokee juu ya mgongo wa mpinzani wake Young Africans. Yaani isitokee Young Africans anapata matokeo anaenda kuwa bingwa kwa kumfunga yeye.
Ndio.
Sasa lakini kitu kikubwa ambacho nafikiri cha kutazamia kama umenoti, mastaa wengi wa timu hizi mbili mara zote huwa hawaonekani kufanya vizuri. Mechi ya kwanza Mayele anakuja Tanzania aliyofunga Simba.
Ndio.
Nakumbuka ngao ya jamii.
Ndio.
Ikaenda muda kidogo. Bernard Morrison Akawafunga Simba, akawafunga Simba akiwa Yanga.
Akawafunga.
Aziz Ki akaja akaifunga Simba akiwa huko, si ndio?
Lakini yuko huko kwa jamaa Aziz Ki.
Si ndio kwamba akiwafunga, si ndio? Lakini mtu pekee ambaye tulitarajia angefanya makubwa ilikuwa ni Meddie Kagere. Unakumbuka goli la Meddie, ushindi wa goli moja ule. Meddie Kagere ndio mtu pekee ambaye watu walitarajia atafanya kitu na akafanya kitu, sio? Kwa hiyo huwa ni mechi ambayo mastaa wengi kwenye hii mechi huwa hawafanyi vizuri. Sijui huwa ni match fever au mara zote na wao wanavyoibeba ile mechi
Tension ya mechi inakuwa kubwa kweli kweli.
Inawashinda kwa sababu of course ni kweli Chama ukiangalia anachokifanya ni top assist mpaka sasa. Saido Ntibazonkiza ni mtu pekee ambaye ameinvolve kwenye magoli mengi ambayo Simba wanashinda. Ukiacha kwamba Mayele ni top scorer, lakini angalia idadi ya wachezaji wa Yanga ambao wamemuassist Mayele.
Ndio.
Kwa sababu top scorer wa Yanga mpaka sasa hivi ni Jose Morocco ana assist 4. Lakini ukiangalia kwa Simba assist alizokuwa nazo Ntibazonkiza pamoja na Chama ni zaidi
Tuweke sawa kidogo. Umezungumzia top scorer wakati unazungumzia top assist.
Yes.
Kwa maana ya top scorer Mayele.
Top scorer ni Mayele. Yes. Ambao ukiangalia namba ya assist kwenye timu yake ndio unamkuta Jose Morocco na assist 4.
Basi
unaweza ukaona ni mpira ambao wanautumia ambao wana Young Africans wanacheza mpira pengine ya mipira mirefu zaidi, na ndio maana namba kubwa haijaapia kwenye assist. Lakini Simba unaweza ukaona idadi ya wachezaji wawili wanaapia kuassist magoli ya Simba zaidi ya assist 20.
ndio
Kwa hiyo unaona
basi the heavyweight pande tusiamalize maneno. Tumebakiza siku moja.
Of course ni
na nikuhakikishie umependeza kama Manafi.
ndio
Au wewe unasemaje? Bana, yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Tunaendelea kukusisitiza, endelea kutunza mito kwa sababu mito ni maisha yetu. Ni Hassan Ahmed, asante na usiku mwema.